Shirika la Marekani la Maendeleo ya Kimataifa USAID limetangaza kusitisha utoaji wa fedha mpya na usambazaji wa fedha chini ya makubaliano ya malengo ya maendeleo DOAGs hadi uhakiki wa programu za msaada wa nje zinazofadhiliwa na USAID utakapokamilika. Wakati mchakato wa kuhakikisha msaada wote wa nje unalingana na ajenda za sera ya nje ya Rais Donald Trump ukitarajiwa kutolewa ndani ya siku 30, uhakiki huu unatarajiwa kukamilika ndani ya siku 85 kuanzia Januari 24, 2025. Kutokana na hilo, USAID imewaagiza maofisa wote kusimamisha kazi, mishahara na safari kwa asasi na taasisi zote zilizopokea misaada kupitia shirika hilo. Hayo yamebainishwa kupitia barua rasmi ya maofisa wa mikataba na makubaliano ya USAID na washirika wake iliyotolewa na shirika hilo Januari 24, 2025. Barua hiyo iliyosainiwa na mkurugenzi mtendaji wa manunuzi wa USAID, Jamie J. Rogers, imeeleza uamuzi huo unatokana na utekelezaji wa agizo la Rais Donald Trump la kurejelea na kurekebisha misaada ya nje ya Marekani. Nanukuu, "Kulingana na agizo la Rais kurejelea na kurekebisha msaada wa nje wa Marekani na miongozo ya ziada iliyotolewa na idara ya nchi, USAID inasimamisha utoaji wa fedha mpya na usambazaji wa fedha chini ya makubaliano ya malengo ya maendeleo DOAGs hadi uhakiki wa programu za msaada wa nje zinazofadhiliwa na USAID utakapokamilika, imeeleza barua hiyo, mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa Jamie, miongozo hiyo inajumuisha msaada wa nje kupitia akaunti zote za programu, yani Title 3, lakini haitajumuisha gharama za uendeshaji na akaunti ya fedha ya uwekezaji wa msingi, yani Title 2. Kuzuia hii kunahusu fedha zinazohusiana na vyombo vyote vinavyopata ufadhili, yaani tuzo hizo. Amesema kuanzia sasa maofisa wa mikataba na makubaliano hawataruhusiwa kubadili, kupanua au kutumia chaguzi au upya wa ufadhili uliopo zaidi ya vitendo vilivyothibitishwa hapa nchini. Nanukuu, "Maofisa wa mikataba na makubaliano wanapaswa kutoa maagizo ya kusitisha kazi mara moja, kurekebisha na kusitisha tuzo zilizopo kulingana na masharti ya hali ya tuzo husika, amesema Jamie, mwisho wa kunukuu. Jamie amesema baada ya uhakiki, maofisa wa mikataba na makubaliano watawasiliana na watoa huduma na wapokeaji wa tuzo kuhusu maamuzi yatakayofanywa juu ya kama tuzo itaendelea kubatilishwa au kusitishwa. Zaidi ya hayo, maofisa wa mikataba na makubaliano hawataruhusiwa kutoa tuzo mpya au kutoa maombi mapya ya mapendekezo, yani RFPs, maombi ya maombi RFAs, taarifa za fursa za ufadhili NOFOs, au aina yoyote ya ombi la ufadhili wa msaada wa nje hadi kila shughuli itakapohakikiwa na kupitishwa kama inavyowiana na sera za Rais. Amesema waziri wa nchi amekubali kutoa maelekezo ya kuzuia kwa mujibu wa agizo la Rais chini ya uhakiki zaidi kuhusu maeneo yafuatayo. Nanukuu, "Msaada wa dharura wa chakula na gharama za kiutawala, ikiwa ni pamoja na mishahara inayohitajika kusimamia misaada huo kwa muda, mishahara na gharama za kiutawala zinazohusiana, ikiwa ni pamoja na safari kwa ajili ya makundi yote ya wakandarasi wa huduma binafsi, gharama halali zinazotumika kabla ya Januari 24, 2025 chini ya tuzo zilizopo au gharama halali zinazohusiana na maagizo ya kusitisha kazi, kusimamishwa au marekebisho yanayotokana na kuzuia kutokana na katika yale maelekezo yaliyokubaliwa na mkurugenzi wa msaada wa nje, amesema Jamie, mwisho wa kunukuu. Amesema mchakato wa visamaha pamoja na uhakiki wa shughuli utatolewa hivi karibuni ndani ya siku 30. Mkurugenzi wa idara ya mpango wa sera za nchi SP au mteule wake atatengeneza viwango vya uhakiki vinavyofaa kuhakikisha msaada wote wa nje unalingana na ajenda ya sera ya nje ya Rais Trump na unatarajiwa kukamilika ndani ya siku 85 kuanzia Januari 24, 2025. Januari 20, 2025, saa chache baada ya Trump kuapishwa muhula wa pili, alisaini barua ya maagizo akielekeza kuwa ni amri ya kiutendaji. Nanukuu, "Viongozi wote wa idara na mashirika yenye jukumu la mpango wa misaada ya maendeleo ya nje ya Marekani wanapaswa mara moja kusitisha majukumu mapya na matumizi ya fedha za misaada ya maendeleo, ilisomeka amri hiyo. Haikuwa wazi mara moja ni kwa upana gani agizo hilo lililenga na mipango gani nchi na mashirika yasiyo ya serikali na mashirika ya kimataifa yanayoathiriwa na hatua hiyo. Pia haikufahamika fedha gani zinaweza kukatwa ikizingatiwa kuwa bunge la Marekani ndilo lenye uwezo wa kuweka bajeti Ya serikali ya shirikisho la Marekani. Amri hiyo ya kiutendaji inarudia mtazamo aliokuwa nao Trump wakati wa muhula wake wa kwanza kati ya mwaka 2017 hadi 2021 nchini humo. Alipoingia madarakani, alipendekeza kupunguza takriban theluthi moja ya bajeti ya diplomasia na misaada ya Marekani, ikiwa ni pamoja na kupunguza kwa kiasi kikubwa ufadhili wa shughuli za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa, lakini bunge la wakati huo lilipinga mapendekezo hayo ya Trump. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila kinachojiri kuhusiana na mapingamizi, lakini pia onyo ama kuondoa kwa misaada kunakoendelea kuwekwa na Rais Donald Trump. Jina langu ni Mgongo Kaitira.